A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukirudi katika kipindi chetu cha swali la leo, leo tutajibu swali lililoulizwa ya kwamba je, mwanamke anaweza kushiriki katika maisha ya kijamii, kiuchumi akiwa kajitanda ushungi? Hilo ni swali ambalo limeulizwa ya kwamba mwanamke wa Kiislamu anaweza akashiriki katika shughuli za kijamii, maisha ya kijamii, ikiwemo katika mambo ya uchumi na mambo mengine, lakini akiwa tayari amejitanda ushungi, je, anaweza kushiriki? Taban katika Uislamu haujakataza mwanamke kushiriki katika kazi za kijamii. Kazi yoyote ile ambayo inahusiana na jamii, kazi ya kuingia katika jamii, Uislamu haujakataza. Hususan Uislamu unamtaka mwanamke ajitande ushungi, kama aliyeuliza swali hapa ya kwamba yeye akawa ametoa moja kwa moja ya kwamba tayari mwanamke ana ushungi, amejitanda ushungi. Na katika sheria za Kiislamu ni kwamba mwanamke haruhusiwi kutembea kichwa wazi, mwanamke haruhusiwi aonekane, nywele zake zionekane na watu ambao ni ajnabi, ni watu ambao sio watu wa karibu yake, sio watu wale ambao hawawezi kumuoa kutokana na ule ukaribu wake. Kama baba yake, mwanamke anaweza akakaa kichwa wazi mbele ya baba yake au mbele ya mama yake au mbele ya kaka yake au mbele ya bibi yake. Watu wale anaruhusiwa, au sio vibaya akakaa kichwa wazi na nywele zake zikaonekana. Lakini tofauti na wale watu wengine, Uislamu unamwelekeza mwanamke na unaweka sheria ya kwamba mwanamke hapaswi kichwa chake kionekane au nywele zake ziwe nje zionekane na wanaume wengine. Kwa hiyo mwanamke anao uwezo wa kushiriki katika shughuli zote za kijamii akiwa amezingatia masharti ambayo yanamtaka ayafuate, ikiwemo kujitanda ushungi na ikiwemo katika kule anakokwenda kufanya zile shughuli za kijamii azingatie mambo ambayo Uislamu unamwelekeza, kama vile kuto kuchanganyikana na wanaume ambao kule kuchanganyikana kwake kutapelekea aingie katika mambo ambayo Uislamu unayakataza, mambo ambayo ni haramu, kama vile kupeana mikono almusafaha na wanaume ambao ni ajnabi, au kukumbatiana na mwanaume ambaye ni ajnabi. Kwa hiyo mambo yale yanaweza yakamsababishia akaingia kwenye jambo la haramu. Lakini cha msingi ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kufanya shughuli zote za kijamii, za kiuchumi na mambo yote yanayohusiana na jamii, lakini kwa kuzingatia masharti ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ayazingatie. Kwa hiyo Kwa kufikia hapa nadhani nitakuwa nimejibu. Wallahu alalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.